Mambo vipi mdau wa soka? Bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na kwa upande taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel zetu pendwa kabisa ya Richsports, lakini pia tupo sambamba kabisa na Sun Sport. Ila kama ni mara ya kwanza kabisa unaingia Richsports na Sun Sport, jua kwamba taarifa nyingi mkem kibao. Sasa tunaendelea kupita taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza alama kengele hapo iliyopo hapo chini, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 ulipo duniani zinakuwa zikufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Nadhani tumerudi tena on air kuja kujuza ile ambayo limehappen this time around. Nadhani mmetambua ubora wa timu ya Yanga, ambapo Yanga kwa sasa hivi inaongozwa na rais mwenye akili nyingi, namzungumzia Engineer Hersi. Amefanya makubwa sana na wengi wamekuwa wakimsifu the way anachokifanya, kwa sababu amekuwa akiunganisha watu ambao wamegombana nao. Kumbuka ubora wao umekuwa mkubwa sana kwa kusajili wachezaji wazito kwelikweli. Kumbuka usajili umeshakwisha kutamatishwa tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 siku ya saa 5 dakika 59, ambapo the last born kwa upande wa Yanga hapa namzungumzia Tuisila Kisinda aka TK Master kutoka kule Congo, akitokea katika klabu ya RS Berkane ya kule Morocco. Sasa jambo kubwa na furaha kubwa zaidi ni kutaka kujua the way kwa nini huyu Tuisila Kisinda ameshakwisha kuruhusiwa kuingia katika timu ya Yanga, kwa sababu mzozo umekuwa mkubwa mpaka kesi kuhakikisha kwamba kufikishana CAF sio mchezo kwa kweli, kwa sababu wengi wamekuwa na mitazamo mingi na stories zimekuwa nyingi sana hapa mitandaoni. Nakumbuka saa 1 kamili ya leo asubuhi wameshakwisha kukaa kikao, wamezungumza vitu vingi kadha wa kadha, na timu nzima wamejaribu kukubaliana kwamba Tuisila wamemjaribu kumruhusu, na Engineer Hersi ameshakwisha kulithibitisha hili hapa kupitia katika Instagram yake na pia katika maneno mengi ya mitandao amesema kwamba Engineer Hersi anaupiga mwingi katika masuala mazima ya kuwapa support katika Tuisila Kisinda kurudi katika timu nzima ya Yanga, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935. Kwa sasa hivi inaongozwa na rais, hapa namzungumzia rais mwenye akili nyingi, namzungumzia Engineer Hersi. Lakini pia sasa leo unajua trending zipo kibao kweli kweli. Nakumbuka Oscar mmoja kati ya wachambuzi kutoka pale EFM amejaribu kuongea kitu ambacho kime happen this time around, na alikuwa leo redioni kabisa na akazungumza. Lakini pia ningependa kunukuu the way, afu tuko pamoja tutachambua the way alichokiongea, alafu tutaweka mambo sawa. Leo Oscaroscar amejaribu kuzungumza ile hapa ambayo lime happen this time around, na amethibitisha kwamba ameshakwisha kusamehewa, mzozo wao umeisha kesi kwa kumtaka Tuisila asijiunge na Yanga, lakini pia sasa hivi ameshajiunga na tutegemee kwamba mechi inayokuja basi Tuisila kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Yanga, kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu, lakini pia alikuwa ni mwanachama hapo zamani. Sasa amesema, nisikize kwa makini after tutachambua. Amesema Tuisila Kisinda aka TK Master kutokea Congo akitoka katika klabu ya RS Berkane amerejea tena nyumbani kwa sababu hizi hapa. Umeonekana huyu ndio mshambuliaji halali katika upande wa mbele na ni mchezaji mwenye mbio kweli kweli, ambapo leo nimefurahi sana kusikia TFF ikitoa ukweli kuhusu Tuisila kujiunga na klabu ya Yanga kwa mara nyingine tena, licha kuwa na kesi nzito kweli kweli. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Oscar amefurahishwa na the way alichokifanya rais wa TFF, hapa anamzungumzia Wallace Karia, kujaribu kutii amri ya bosi wake wa Afrika, hapa anamzungumzia Rais Patrick kutoka katika kitengo cha CAF, ambapo mkubwa umezidi kuwa mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu wengi wamekuwa na influence na kutaka kujua the way huyu Tuisila inakuwaje. Sasa tungojee mazuri sana, kwa sababu Engineer Hersi ameshakwisha kulitangaza ile hapa na amefunguka, amesema wazi kwamba amekubali kwamba Tuisila yuko katika klabu nzuri kweli kweli, ambapo inaongozwa sasa hivi na huyu rais, hapa namzungumzia Engineer Hersi, huku msemaji wao namzungumzia Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara ndo the first wa kujaribu kulizungumzia na kulikingia mgongo ili swala. Kumbuka kesi ilikuwa kubwa kweli kweli. Haji Sunday Manara ndo wa kwanza kabisa kuwashutumu, kuwasema vikali kweli kweli TFF. Cha msingi tu niachie comment yako chini, mtazamo gani katika upande wa comment, na mimi nitakuja kuijibu. Naitwa Richard Sanga, hii ni Richsports, lakini pia tupo sambamba kabisa na Sun Sport. Cha msingi na cha kusi, once again subscribe kwa wingi, comment, like, utakuwa umetisha zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi. Bye bye.